Oi, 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 oi. Yes, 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 yes. Tunaweza kusema Mayele, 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 hey, Mayele, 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 hey. Yes, yes ni lugha nyingine tena na kauli nyingine baada ya Simba Sport Club jana kupoteza mchezo katika klabu bingwa Afrika wakipigwa magoli 3-0 na Raja Casablanca kutoka Morocco. Hatimaye Yanga Sport Club watani wa Simba wamerudisha heshima ya uwanja wa Mkapa pale walivyopiga TP Mazembe magoli 3-1. Hadithi ilikuwa kama hivi, sikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mito Fabidigo wa Jodaka Standard TV. Habari ipo hivi, baada ya kuonekana kwamba TP Mazembe wamekuja kasi kipindi cha kwanza wakiwa wanajifanya nafunguka, Yanga Sport Club wakatumia mpira wao wa kutawala mpira dakika zile za dakika 12 za mwanzo, pale ambapo Yanga walicheza mpira wa kujiachia na open football, yani mpira wa kufunguka, lakini Yanga wakiwa na mbinu nyingi ya kupiga pasi za penetration pasi ambazo kawasaidia Yanga kupata goli la kwanza ndani ya dakika 7, ambapo goli hilo likifungwa na Musonda. Goli la pili likifungwa na Mudasiri, goli hilo likifungwa dakika 12 ambalo likawa goli la pili. Baada hapo kocha TP Mazembe akamtoa mchezaji fulani namba 6 wao na kumuingiza Mukoko aliyewahi chezea Yanga Sport Club dakika 32 ya kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza kiliisha kwa magoli 2 Yanga kuongoza. Kipindi cha pili kilivyowadia, kocha wa TP Mazembe akajaribu tena kutoa wachezaji wengi kama wawili, akawafanya wachezaji mmoja aliyekuwa amecheza jezi namba 7 akawa anacheza left, yani 11 winga ya kushoto, ambapo akawa ni mzuri kabisa, alicheza winga ya kulia, winga ya kulia namba 7. TP Mazembe walifanikiwa kusawazisha goli ndani ya dakika 80, ambapo walipiga mpira free kick ambao kamshinda golikipa ambaye anaitwa Diarra. Kipindi hicho kikiendelea, kocha wa Yanga akifanya mabadiliko akaongeza kina Kisinda na Mbangala kutolewa na kuingia wachezaji wengi sana, lakini mwisho wa siku Mayele Mayele naye imba wimbo wake kwamba ndiye alikuwa anaipush timu kuipeleka mbele, akatoa assist kali ambaye ikamfanya Kisinda afunge goli. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na mimi Fabidigo wa Jodaka Standard TV.